Kweli utakubaliana na mimi ya kwamba mitandao ya kijamii imekuwa nyenzo muhimu sana katika ukuaji wa uchumi. Kutokana na kasi ya ukuaji wa teknolojia duniani kote, hasa ongezeko la vijana wengi kujiajiri. Lakini pia imekuwa sehemu ya mapinduzi makubwa sana ya kuukomboa ulimwengu kupitia neno la Mungu kwa kuitangaza Injili, na wengi wamepata kumjua Mungu, wengine mafundisho mbalimbali ya Mungu kupitia hili. Umoja wa Vijana Kanisa la Moravian Ushirika wa Kigamboni chini ya mwenyekiti bingwa Thomas Enoch aliyebuni kuwa na jambo hili, umeona umuhimu wa kanisa kuwepo kwa akaunti za mitandao ya kijamii itakayosaidia kurusha matangazo ya ibada za kanisa live, kutoa mafundisho na mada mbalimbali ili kuwainua vijana na kumjua Mungu kwa kulitangaza kanisa. Na hapa baadhi wanatueleza umuhimu wa uwepo wa tovuti hizi.
Mapokeo yangu katika kupokea hili swala la website ilikuwa kubwa kwa sababu litakuja kuleta matokeo makubwa hasa kwa vijana ambao wanamaliza vyuo, ambao wamekuwa hawapati neno kwa wakati wakisubiri siku ya Jumapili, lakini kupitia hii website watapata masomo mbalimbali the whole week kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo hii website ipo kwa ajili ya kusaidia vijana na kuinua kiimani na kiroho pia.
Kwa sababu tovuti hii inakuja kukuandalia mengi ambayo utapata fursa nyingi za kujifunza neno la Mungu na kupata fursa nyingi za kujifunza habari za kifedha, namna gani ya kuzimeneji fedha zako na namna gani ya kuweza kumjua Mungu, kujijengea hofu ya kumtafakari Mungu wako na kuogopa dhambi. Hapo utajifunza vingi.
Nipo hapa kuambia umuhimu wa website kwamba itasaidia watu wengi sana kujua kwamba kwaya yetu tunafanya vitu gani, itawasaidia kuweza kujua vijana wengine hata ambao sio wa pamoja na kwaya yetu, wataweza kujua ratiba mbalimbali, kujua maudhui mbalimbali. Pia vijana kuweza kujua mafundisho mbalimbali yanayofundishwa ndani ya kanisa letu la Moravian Kigamboni. Wakiingia kwenye tovuti yetu wataweza kunufaika kama kusikiliza nyimbo zetu, kuangalia events mbalimbali ama matukio mbalimbali ambayo kwaya imeweza kufanya. Pia ataweza kupata vipindi mbalimbali vya
Itawatambulisha zaidi vijana, sio tu kwa Dar es Salaam kwa maana ya mahali kanisa lilipo, lakini ulimwengu mzima wataweza kuiona na kuona kazi za vijana wetu zinavyofanyika, hasa uimbaji, kulihubiri jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram na YouTube, huko tutapata fursa ya kuwa na makongamano ya vijana, kupeana elimu mbalimbali na maarifa ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za vijana ikiwemo kazi, uchumi na kadhalika. Mambo haya yatasaidia kuwaleta vijana pamoja, lakini zaidi ya yote kuimarisha ufalme wa Mungu hapa, kumhubiri Kristo kwa karibu zaidi, lakini kuwavuta vijana wengi zaidi waje kumtumikia Kristo. Tunahitaji vijana waje kuimba kwaya, vijana waje wahubiri Injili. Sasa kupitia tovuti yetu, kupitia mitandao ya kijamii YouTube na Instagram, itakuwa ni rahisi kwa vijana kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kuweza kuona kazi tunazofanya, lakini pia kujiunga na vijana wenzao katika ushirika wa Kigamboni katika kumtukuza Bwana. Na katika kufanikisha jambo hili, kuanzisha tovuti na mitandao ya kijamii na kuiendesha, kuna gharama zake. Kwa hiyo vijana pamoja na mikakati mingi ambao wamejiwekea na msingi ambao tayari wameshaweka, bado wana uhitaji wa support yetu.
Kwa fursa hii ya kuwa na tovuti hii ama kuwa na channel yetu ya YouTube, basi itakuwa ni nafasi nzuri sana ya kuweza kutangaza ama kuweza kuwafanya watu wengine wote waweze kufaidika na huduma hii tunayoifanya hapa. Kama uimbaji, kuna semina za vijana zinafanyika, lakini wakati mwingine zinashindwa kuwafikia watu wengine kwa sababu Ya kutokuwa labda na tovuti kama hizi. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni fursa nzuri, na jambo hili tunamshukuru Mungu sana ambaye ameweza kulifanikisha. Hata kwa kanisa letu pia ni fursa nzuri ya kuweza kulitangaza kanisa letu kuanzia ushirika wetu wa Kigamboni, lakini pia kwa kanisa zima pia hata la Moravian, kwamba huduma zetu kama wa Moravian basi zitaanza kuonekana kwa watu mbalimbali na hata kwa mataifa mbalimbali.
Hili wazo la kuwa na website ya online TV na mitandao ya kijamii lilianza tulipojaribu kufanya tathmini na kuona ni namna gani tunapata ugumu wa kuwafikia vijana wetu walio sehemu mbalimbali kutokana ama na shughuli za kiuchumi zilizowapeleka mahali mbalimbali ama shughuli za kielimu zilizowapeleka mahali mbalimbali, ambapo mpaka kukutana physically siku ya Jumapili ndipo tufanye program zetu za vijana. Tuliona kuwe na kitu mbadala ambacho ni hizi online programs ama online platforms ambazo tutaweza kuzitumia. Lakini pamoja na hayo, kumekuwa na umuhimu wa sisi kama kanisa kuwa na programu endelevu. Tunakuwa na kipindi kifupi sana siku ya Jumapili na tunakuwa na vipindi vichache sana katikati ya wiki, lakini kupitia hizi online TV tutaweza kuwa na vipindi endelevu ambavyo tunaweza tukapanga kwa episodes ama kwa hatua, tukawafundisha vijana na tukafundisha jamii yetu ya Kikristo hatua kwa hatua. Tunaweza kuwa na kipindi hata ambacho kinaweza kikarani kwa hata zaidi ya mwezi, lakini lengo tunajua tumeweza kukamilisha na kufikisha maudhui yale ambayo tuitaka jamii yetu iweze kuyapata. Ni sehemu ya kutangaza shughuli na kazi ambazo kanisa hili linazifanya, na ni sehemu pia ya kuwajulisha vijana wanaoibukia katika Ukristo waweze kujua kanisa ni namna gani linaweza likaendana na mabadiliko ya teknolojia na ni namna gani linaweza likawapa kitu vijana ambao wako zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuweza kupokea kitu kutoka kwenye madhabahu yao ya kanisa la Mungu. Lakini zaidi tutaitumia hii platform kwa ajili ya kueneza Injili, ambayo ndio kusudio kubwa ambalo Mungu ametupa na ametusimamisha kama kanisa tuweze kulifanya. Wito mkuu wa kanisa ni kuenenda na kutoa na kuwaalika watu wote wampokee Kristo wawe wanafunzi wa Mungu na kuwafundisha kuyaishi yale ambayo Mungu anataka tuweze kuyaishi. Na hilo litakuwa ndio kusudi kuu la hizi platforms zetu kuweza kufanya na kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii yetu kwa mapana hayo.
Jambo hili limekuwa ni neema ambalo litatupa faida kubwa. Kwanza, chombo hiki kitafanya tupate mafundisho mbalimbali kupitia chombo hiki, na mafundisho yatawafikia vijana mbalimbali na watu mbali wa kila namna. Kwa niwapongeze sana vijana ambao wamepata maono kama neno la Mungu katika Mithali 20 mstari 29, fahari ya kijana ni nguvu yake. Kwa ndivyo ambavyo tumeona moyo wa vijana. Kwa hiyo niombe, chombo hiki ni muhimu sana, ni ambacho kitatuletea faida kubwa. Kwanza kutangaza ushirika wetu na kutangaza ibada zetu kuwa online wakati wote. Kwa tuombe sana tusapoti jambo hili ambalo litakuwa na faida kubwa kwa ajili ya sadaka yako kusapoti jambo hilo ambalo Mungu ametupa neema wana Kigamboni kuwa na tovuti ya kwetu. Nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru baba yetu Askofu Lawi Afwilile Mwankuga, askofu wetu wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, kwa kukubali kuja kwetu katika ushirika huu wa Kigamboni. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa moyo na kwa utumishi Mungu aliyokupa kuja kuungana nasi katika tendo hili la uzinduzi wa tovuti. Tunakushukuru sana. Tunaomba uwe Pelekee taarifa kwa uongozi wa jimbo, mwenyekiti wetu wa jimbo, kama mwenyekiti, katibu mkuu, kwa namna ambavyo ofisi yako pamoja na ofisi ya mwenyekiti kukubali ombi hili kwamba uje uzindue tovuti yetu ambayo itakuwa ni chombo cha kutumika kuchukua taarifa mbalimbali katika kanisa. Tunakushukuru sana. Mungu akubariki, tunakuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kukutunza na aendelee kukupa uhai.